The same kwenye game ambayo imepita hapo ambayo Simba alifungwa, bado kulikuwa kuna changamoto ya namna gani ya kudefend. Umezungumzia mipira kichwa, of course goli ambalo lilikuja likafungwa, walikuja kufungwa Simba ni mpira juu, na nikakupa reference ya swaiba wangu Pasco Wawa, mpira ambao ulikuja juu yake Pasco Wawa akawa anauangalia kwa macho, lakini vile vile ilikuwa ni Inonga kama sikosei, naye akawa ameuangalia mpira kwa macho. That's why nikakwambia option ambayo kwangu mimi naamini ni sahihi kwenye mipira ya juu ni Kennedy Juma au Joshua Onyango. Lakini ukiniuliza kati ya Kennedy Juma na Inonga yupi aanze, nitakwambia aanze na Inonga kwa sababu Wazambia watakapokuwa wanapoteza mpira, Simba itahitaji kucheza kuubana ule mpira usipotee tena. Yaani unajua mbinu ya kuzuia kushambuliwa ni kukaa na mpira. Na unakaa vipi na mpira? Lazima uwe na mabeki ambao wanaweza kuchezea mpira. Lakini juzi niliona option ya namna ambavyo ameingia na viungo wakabaji watatu. Ni option ambayo kwangu niliona haikuwa sahihi kwa sababu at the end of the day Simba ilikaribisha sana mashambulizi.
Kwa sababu ilikuwa haichezi.
Haichezi. Wakipata mpira wale viungo watatu watakaa nao, watapresiwa, watapoteza. Na
Hiyo unazungumzia ya Geita.
Ya Geita. Sasa kama unasumbuliwa na Geita, can you imagine unaenda kucheza na Red Arrows away? Red Arrows ambao tayari umeshaumia. Kwa hiyo game plan ambayo mwalimu nategemea angepaswa kwenda nayo katika mchezo hapo kesho ni kukaa na mpira. Yaani kuwapotezea muda na si kwenda kudefend all the time. Kukaa na mpira kwa tahadhari. Mbinu ya kwanza ya kuzuia ni kuhakikisha mpinzani wako haupati ule mpira. Na unazuia vipi? Sio kwa kwenda na viungo watatu ambao kama nilivyoona game iliyopita.
Unahitaji wacheze manake.
Lakini kama anahitaji kuadopt mipira ya kichwa, nadhani kwangu mimi ni Joshua Onyango will be proper.
Pengine labda cha mwisho kwenye hiyo mechi, Bernard Morrison anaonekana kuwa mchezaji tishio na kuna uwezekano mkubwa Red Arrows wakaja na mbinu maalum kwa ajili ya Bernard Morrison. Unamwona nani mwingine ndani ya Simba ambaye anaweza kawa game changer? Zamani walikuwa na watu wawili watatu. Sasa hivi ukimtoa Morrison, ikitokea ameandaliwa mpango maalum, nani unamwona?
Peter Banda ameniimpress game mbili zilizopita. Game ya kwanza alitengeneza chance kwa Bernard Morrison ambaye ilikuwa afunge hat-trick, lakini kwa bahati mbaya Morrison hakuweza kufunga. Game ya pili alifunga na akamtengenezea nafasi John Raphael Bocco, ambapo namna ya zile pasi zilivyokuwa zinapigwa kihamu, unagundua ni mchezaji mwenye vision kubwa sana anapokaribia katika box la mpinzani, anajua kuchomeka pass za uchonganishi, na ni kitu ambacho naamini kama Simba watamtumia vizuri Peter Banda versus Meddie Kagere, naamini itakuwa ni option sahihi kwao, kwa sababu Kagere, unajua game inayokuja inahitaji striker ambaye one chance atascore, yani sio striker mpambanaji, kwa sababu ni game ambayo utakubali kumrisk striker mmoja, kwa sababu wale Red Arrows watakuja kwa kasi kuja kushambulia. Utakachohitaji ni striker ambaye watamsahau, na Meddie Kagere ni mtu ambaye all the time huwa hana mambo mengi, na anavyocheza na mpira uwanjani unaweza ukamsahau. Kwa in my opinion, Peter Banda, Meddie Kagere watakuwa proper. Na Hassan Dilunga ni mzuri kwenye eneo la kiungo winga. Ni kiungo ambaye anaweza kaja akakupa option katikati ya uwanja, lakini wakati timu inakwenda kushambulia anaweza kukimbilia kwenye flanks kwa sababu ana kasi, lakini ni mzuri pia kwenye kupiga V passes. Kwa hiyo kwangu mimi hawa wawili kama wakitumiwa vizuri, kwa maana Peter Banda lakini Hassan Dilunga wakitumika vyema, kama in case ikitokea kama ambavyo umewaza kuhusu kwa Bernard Morrison, either akibanwa kimbinu ama akibanwa nje ya uwanja, maanake option ambayo itakayokuja hapo ni Peter.
Ni hao
Lakini vile vile nadhani Duncan Nyoni ni proper package kwa upande wa Simba, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatoka ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara, ambaye ana aina ya uchezaji kama ambao wanao Zambia wanao.
kama ambavyo wa Zambia. Sawa, sisi tuwatakie heri klabu ya Simba, wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya Afrika, wakiwa wamesalia peke yao, eh? Wako Simba pekee, si ndio?
Yeah.
Vibiashara ilikuwaje? Wametupilia mbali.
Mpaka sasa hivi.